Lakini tangu mwaka 1989 sijaingia nyumba ya mshirika yeyote kuomba hata shilingi moja. Sijakopa shilingi hata moja kwa mshirika yeyote. Sina deni hata la shilingi moja kwa mshirika yeyote. Aliye yeyote mwenye deni kwangu, niliyechukua hela yoyote kwake, nimekufuata nyumbani, nina shida, naomba hiki, naomba kile. Dar es Salaam yuko wa namna hiyo? Yuko wa namna hiyo? Ndio maisha yangu. Sio kwamba sikuwahi kuwa na dhiki. Hey. Njoo Pendo. Wakati kanisa hili linaanza, kilikuwa chombo cha sadaka kinapita tangu mwanzo mpaka mwisho, alafu kinarudi hakina hata shilingi moja imewekwa. Tulikuwa na maisha magumu mazito sana. Na binti huyu wakati ule binti alionja hayo maisha magumu. Ukimwona binti yangu wa kwanza utaona hata umbile lake ni tofauti na waliofuata. Alipita katika vipindi vigumu sana yule mtoto. Nikikuonyesha zile picha za huyo binti, huwezi kuamini ukiziona. Ilikuwa mifupa yote inaonekana, mtoto. Mifupa yote inaonekana. Kama anaweza kuanguka kesho akafa. Lakini katikati ya hali yote hiyo, chai yetu ilikuwa hakuna sukari. Tunatumia pipi. Pipi tunaweka kwenye maji ya moto. Pendo, wewe uliyeona maisha hayo. Wengi ni watu wanamsikia Kakobe mitaani tu, hawamjui. Je, maisha ya nyakati hizo yalikuwaje? Kulikuwa na ugumu wa maisha?
Maisha yalikuwa magumu sana. Yaani yalikuwa maisha ni magumu. Nakumbuka huyu mtoto anayezungumzwa Sifa. Yaani alikuwa mwembamba. Yaani ukimbeba hii miguu inapanda juu hivi. Kwa hiyo hata ukiwa umembeba watu wanasema wewe unaishije na mtoto kama huyo? Yaani alikuwa mwembamba. Pale yani hata unga wa uji ilikuwa ni shida. Sukari hamna. Unga mkipata robo siku hiyo mnamshukuru Mungu. Yaani hakuna, yani ni maisha magumu. Unaelewa nikisema maisha magumu? Yaani ni maisha magumu pale ndani. Mama alikuwa ana pea moja tu ya kanga. Na ikumbuka ile kanga ilikuwa ya China, ilikuwa ina rangi ya kijani, halafu ina maua kama mekundu. Ile kanga alikuwa mama akiwa amevaa, kama ninahitaji kumbeba mtoto inabidi mama aingie ndani avae gauni, mimi nichukue kile kipande cha kanga nimbebe. Kwa hiyo yani nyumba ilikuwa nyumba haijaisha, hakuna mapazia, hakuna vyoo, yani ni shida, yani maisha yalikuwa magumu. Yani
Katikati ya mazingira haya sikuingia nyumba yoyote ya mshirika kuomba shilingi moja, kuomba nikopeshe. Hakuna anayeweza kuzungumza hivyo. Mahitaji yangu yote nilimpelekea Mungu, sio mwanadamu. Siwezi kusahau wakati mmoja tulipita katika kipindi kizito sana na kigumu. Nikamwomba Mungu aliyeniita. Wakati huo mnaweza kukaa muda mwingi tu hakuna chakula, kiasi kwamba nafikia mahali hata ile nguvu ya kubeba lile sanduku nililoonyesha na kuwa hamna.
Na mnatakiwa kulibeba. Lile sanduku ni la mbao ngumu, kwa sababu tulikuwa hatuna hela wakati ule kununua sanduku jepesi. Kulibeba kichwani ilihitaji nguvu nyingi sana. Hakuna nguvu sasa, mnaanza kuanguka na sanduku. Nikamwambia, nikawa nazungumza na Mungu kwa habari ya mahitaji yaliyoko ndani ya nyumba. Mungu alifanya muujiza ambao siwezi kusahau. Yuko kijana mmoja nyakati hizo ambaye aliwahi kusikia mafundisho yangu ya mwanzoni, na kwa sababu nilikuwa nakazia sana utakatifu, akawa amenichukia sana. Kwa hiyo akawa miongoni mwa wale walioenda kuanza kupiga makelele kwenye makanisa yao kwamba huyu mjihadhari naye, anaweka watu katika kongo zito, maisha anayofundisha nani anayeweza kuyaishi? Anataka tuishi kama Yesu, inawezekanaje? Akawa ndio anasambaza ujinga wa kila namna. Siku moja akaja nyumbani, kagonga hodi. Kati ile kulikuwa hamna simu za mikononi hivyo. Kagonga hodi, kumwangalia kwenye dirisha ni yeye. Nikasema huyu mtu ananisema vibaya kila mahali, amekuja kutafuta nini? Lakini Roho akaniambia mfungulie. Akaingia. Alipoingia hakutaka hata kunisalimu. Alikaa kwenye kiti, na haya ndiyo maneno aliyosema. Hiyo ni miaka ya mwanzo ya 90. Akaniambia, wewe, wala haniiti mtumishi wa Mungu. Anasema wewe unajua vile ninavyokuchukia. Usifikiri kwa sababu nimekuja hapa nimeanza kukupenda. Na kuchukia, hata sasa bado nakuchukia. Na nitaendelea kukuchukia. Lakini usiku wa jana sijalala. Huyu alikuwa ni muda mfupi tu amekuja kutoka Ulaya. Amemaliza masomo yake ya muda mfupi. Usiku wa jana sijalala. Nimeshurutishwa na yeye ambaye naamini ni Mungu. Nichukue 100,000 benki leo, niifunge, niilete kwako wewe ninayekuchukia. Akafungua lile burungutu la fedha. 100,000 miaka ya mwanzo wa 90 ilikuwa hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Ni hela ambayo ungeweza kujenga nyumba. 100,000. Akafungua lile burungutu la pesa, alafu akaniambia, haikuwa rahisi kuzileta hizi hela, nimeshindana sana. Nimekemea ile sauti, kadiri ninavyokemea ndio inazidi kuzungumza na mimi. Na nimeshindana na ile sauti, nikasema nitakondaje kwa huyo mtu nayemchukia? Lakini imenilazimu kuitii ile sauti, ndio maana nimezileta ile hela hizi ili basi nimalizane na hiyo sauti. Akaliweka lile burungutu kwenye stuli, alafu akasema, sina lolote naloweza kuzungumza na wewe kwa sababu nakuchukia.
Kwa hiyo sitaki hata kusikia asante yako, mimi naenda. Akaondoka. Umemsikia huyu Pendo anasema nyakati zile hatukuwa na mapazia hata ya madirishani. Ni kweli. Sio tu mapazia, kulikuwa hamna umeme, kwa giza tu. Sadaka iliyokuwa inapatikana kanisani ikipatikana, ilikuwa wakati mwingine ni shilingi 5. Ikiwa shilingi 5, mnasema siku hiyo ni utoaji wa ajabu sana umetokea. Kwa hiyo katika shilingi 5 unatarajia kuna nini kitatokea. Lakini hizo hela alizotoa ndio tuliweka pazia, ndio tuliweka umeme katika ile nyumba, ndio tukala chakula kwa mara ya kwanza, chakula ambacho hatujawahi kula kwa miaka. Nimeishi hivyo kwa miaka yote. Sijawaza utajiri wa dunia hii. Sijawaza utajiri dunia hii. Sijawaza kujilimbikizia mali binafsi.